Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Uongozi wa Simba Sports Club kupitia kwa mtendaji wake mkuu Crescentius Magori amethibitisha kuwa kiungo wao Said Hamisi Ndemla ataondoka Jumatatu ya tarehe 14 kuelekea huko nchini Sweden kwa ajili ya kujiunga na timu ya AFC Eskeltuna aliyowahi kwenda kufanya majaribio nayo huko kipindi cha nyuma. Ndemla amepewa muda wa wiki moja na timu hiyo ya AFC Eskeltuna ya huko nchini Sweden kuangaliwa na uongozi huo kuwa bado kama uwezo wake upo kama zamani, na kama uwezo wake utakuwa upo sawa, basi atapewa mkataba wa moja kwa moja. Lakini wakati huo huo kulikuwepo na taarifa za mchezaji Adam Salamba naye kutakiwa huko nchini Ubelgiji, lakini taarifa zikadai kuwa mchezaji huyo hataweza kuondoka kwa sababu timu inakabiliwa na michuano mingi ya kimataifa na ni mchezaji ambaye anategemewa. Lakini swali la kujiuliza, je, ni kwa nini Said Hamisi Ndemla sasa yeye ameweza kuruhusiwa na mchezaji Adam Salamba kuweza kuzuiliwa? Basi hayo ni maswali ambayo watu wanaweza kujiuliza juu ya suala hilo la kuondoka kwa Said Hamisi Ndemla kuelekea huko nchini Sweden. Pia tumtakie kila la heri Said Hamisi Ndemla aweze kufuzu majaribio yake na kuweza kupata mkataba huko nchini Sweden. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante.